Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, nam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa mubashara hii ya leo tarehe ni 1 mwezi wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma hii ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Basi mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako pendwa kabisa, lile sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Okay, naam, Mwananchi ndio gazeti ambalo nataka kukufungulia kurasa kabisa hapa mezani, na lenyewe kwenye habari kuu hapa tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Boni hapo katika habari picha, huyo ni Boni Yai afichua yanayomtesa, asimulia harakati zake mitandaoni zinavyomweka kwenye mtego wa vyombo vya dola, aeleza alivyopata taarifa za ushindi akiwa gerezani. Okay, na ni Boni Yai afichua yanayomtesa. Huku nako TRA yajitia kitanzi kutofunga akaunti za wafanyabiashara. Okay, na hiyo ni mamlaka ya mapato ya Tanzania TRA imeweza kuahidi wawekezaji kuwa katika utendaji kazi wake haitakuwa juu ya sheria, bali itaweza kuhakikisha inaweka mazingira mazuri ya kibiashara. Okay, na na upia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Na Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, ndio gazeti hapo mezani na lenyewe tukilinyumbua kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba hapa inasema kwamba mje kwa heshima, meneja wa Pacome arejeshwa Da Fasta. Okay, nam katika Saudia leo Ijumaa ni Al Nassr versus Al Hilal ambao mtanange utapigwa saa 3 kamili usiku. Okay, nam hapa nasema kwamba mwisho wa reli utaratibu ni ule ule. Okay, nam mwisho wa reli utaratibu ni ule ule. Okay, nam Nipashe mwanga wa jamii ndio gazeti na hapo mezani na lenyewe unavyoliona hapo katika habari picha, habari kuu hapa nasema kwamba waliokopesha vikundi hewa washikwa pabaya. Hiyo ni mikopo ya 10% Mwangwi wa TRAT na TRAB nao vipi, umekuwaje? Stefano pia kiundani zaidi endelea kuipata katika kurasa wa pili. Huku nako mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA yasema mvua itasusa hadi Februari, baada ya hapo masika. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. TMA mvua itasusa hadi Februari, baada ya hapo masika. Okay, na hapa nisema kwamba Nipashe nasema kwamba BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu za kigeni. Okay, na yani BOT yatoa tahadhari biashara ya fedha chakavu za kigeni. Okay, naam. Hapa sema serikali yazichambua dola 63 USU zinazotegemea ruzuku itoe uamuzi. Okay, naam, serikali bila kusahau NMB kuchangia bilioni 1 gharama za matibabu ya moyo watoto JKCI. Okay, yani NMB kuchangia bilioni 1 gharama za matibabu ya moyo watoto JKCI. Okay, naam, napendeza. Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba Mashujaa vitani ligi kuu. Simba Mashujaa vitani ligi kuu. Kunako Gamondi sema hakuna kama Yanga, kocha huyo ataka wapewe heshima wasifananishwe na timu nyingine. Okay, ni Gamondi akiweza kuji mwamba fai. Okay, nam Uhuru vijijini ndo gazeti napo mezani na lenyewe katika habari kuu hapa tukianza kulinyumbua linatujuza kwamba ni Rais Dr. Samia atoa dira mwelekeo sekta ya kilimo, ahutubia Marekani na kubainisha mikakati mitatu ya serikali kuinua sekta hiyo, asema malengo yake ni kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula Afrika.
Na mtapenda pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Nayo BOT ya wataka wa Tanzania kutonunua noti chakavu mitaani. Naam, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 7 kiundani zaidi. Hapa nasema kwamba tengeni bajeti kabla ya kutoa ardhi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Okay. Naam, huyu tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hapa anasema Gamondi ataka Yanga iheshimiwe. Okay, naam, kunako Simba yapigia hesabu kali Mashujaa. Huku nako TFF yawaita mashabiki kuisapoti Taifa Stars. Naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa karimu kabisa mubashara hii. Gazeti lako la Habari Leo katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua linaanza kutujuza kwamba kijana aua mwenzake wakigombea binti wa miaka 14. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 16. Kuna NMB kuchangia bilioni 1 tiba ya watoto JKCI. Okay, bila kusahau BOT yasema noti ziondolewe hazifai uchumi, hazitaathiri, zinazoondolewa hazitaathiri uchumi. Okay, hii ni BOT yasema kumlaza BOT yasema noti zinazoondolewa haziathiri uchumi. Okay, naam, ya BOT chapana pia kiundani utaipata ukurasa wa 3. Wakasema kwamba Samia ataja mambo matatu kuboresha kilimo. Okay, ni yapi yamekuwaje? Mambo hayo pia utaweza kuyapata katika ukurasa wa pili kiundani zaidi. Samia ataja mambo matatu kuboresha kilimo. Huku TRA ya watoa hofu wawekezaji madeni ya kodi, bila kusahau tozo za mafuta zaingiza bilioni 170 mfuko wa maji. Okay, naam. Habari Leo tukiza nyuma upande michezo na burudani hapa inajuza kwamba KMC yaiadhibu Namungo, kunako Gamondi ataka Yanga iheshimiwe. Okay, naam, bila kusahau Simba mashujaa kwenye marengo tofauti. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku ndio nako mezani na leo tukilinyumbua kabisa hapa katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Samia anika mikakati yake nchini Marekani. Okay, ni Samia anika mikakati yake kule nchini Marekani. Hivyo inagusa maeneo matatu muhimu ambayo yataifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula barani Afrika. Okay, na Samia anika mikakati yake nchini Marekani. Okay, kunako mke wa rais wa Malawi apongeza huduma kituo cha upandikizaji mimba. Okay, huyo ni mke wa rais wa Malawi, huyo ni Monica Chakwera, ameeleza kufurahishwa kwake na huduma za upandikizaji mimba zinazotolewa na kituo cha Kairuki Green, yani IVF, na kusema kuwa anatamani kuona huduma kama hizo zinaanza kutolewa nchini mwake. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, mke wa rais wa Malawi apongeza huduma kituo cha upandikizaji mimba. Majira tukiza nyuma pana michezo na burudani, anajuza kwamba mashabiki waitwa Mkapa kusupport Stars watakiwa kuvaa uzi wa taifa, ni mechi dhidi ya Sudan. Okay, naam, kunako Simba mashujaa bonge la mechi leo. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti hapo mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele tukilinyumbua hapa natujuza kwamba Samia aeleza dunia mkakati wa Tanzania, asema sasa kuwa mzalishaji mkubwa chakula Afrika. Okay, naam, kunako jukwaa la wanawake usafiri wa anga wa kutana da. Jukwaa la wanawake usafiri wa anga wa kutana da. Okay, tupana pia kiundani zaidi tupata ukurasa wa 3. Okay, na hapo mamlaka za maji zapewa mikopo bilioni 5.3 ni kwa kupitia mfuko wa taifa wa maji, mikopo zaidi kutolewa hivi karibuni kunufaisha wananchi milioni 5.3. Okay, na mtapana pia kiundani zaidi Utaipata katika ukurasa wa 5. Wa Machinga tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Yanga yarejea kuwakabili Azam FC kesho, huku nako KMC yaichapa Namungo. Okay, naam. Hapa sema kwamba Uchebe anaitaka nne bora. Okay, hiyo ni michezo na burudani. Taifa Tanzania Mzalendo Kwanza ndo gazeti linalo mezani na tukilinyumbua kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Majaliwa awa upande wa wananchi migogoro ya ardhi, azitaka taasisi kabla kuanza miradi watenge bajeti ya fidia ya ardhi za wananchi. Okay, na mtu pia utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako Bushman Safari Trackers yaisaidia vifaa vya ulinzi TAWA. Okay, naam. Taifa Tanzania tugeza nyuma upande wa michezo hapa kwenye habari kuu inajuza kwamba Simba Sports Club kusaka alama 3 dhidi ya Mashujaa hii leo. Kunako Aussems asema licha ya kufungwa lakini bado tupo kwenye mbio za ubingwa. Hey, naam, hii inapendeza Mwanahabari. Ndio gazeti hapo mezani lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa tunajuza kwamba Lea yatoa kipaumbele ujenzi miradi nishati jadidifu. Hey, naam, tupana utaipata katika kurasa wa pili. Huku serikali kuweka mazingira rafiki kwa wakandarasi wanawake, katibu mkuu ujenzi Balozi Aish Amo awataka wanataaluma hao kushikamana kwa kuchangamkia fursa. Tutaona pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na hapa tunasema kwamba mfuko wa taifa wa maji waendelea kumtua mama ndoo kichwani, wafanikisha miradi 354 nchini US nchini na usambazaji maji na usafi wa mazingira mijini na vijijini. Okay, na mtipano pia utaipata ukurasa wa 3. Okay, kuna chuo cha bahari EDA kushirikiana na Moesna. Okay, na hiyo Mwanahabari na utukuza nyuma upande wa michezo hapa natujuza kwamba Sopu ajipiga kitanzi Azam. Kunako Simba Mashujaa mechi ya kisasi leo. Kunako wanarambaramba Azam Yanga ni ubabe kesho. Okay, Azam Yanga. Dira ya Mtanzania ndio gazeti linapo mezani na lenye katika kurasa zake za mbele kabisa hapa ile dira Ijumaa hii ya leo kabisa inatujuza kwamba REA yatoa kipaumbele ujenzi miradi ya nishati jadidifu, hiyo yawezesha mradi wa Mwenga Hydro shillings bilioni 16.6. Okay, naam, hapa nasema kwamba NMB kuchangia bilioni 1 gharama za matibabu ya watoto JKCI. Okay, naam. Dira tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa tunajuza kwamba Shime ataka mashabiki kuisupport Stars dhidi ya Sudani. Huko nako Simba ya furahi ya mapumziko kuivaa Mashujaa leo. Okay, kunako Sopu ajipiga kitanzi Azam. Naam. Uelekeo ndio gazeti la mezani na lenye katika kurasa zake za mbele, gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Okay, gazeti hili katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Dr. Samia anika mazito Marekani, ataja mikakati mitatu Tanzania kuwa mzalishaji chakula mkubwa Afrika. Okay, na Uelekeo. Kunako DC Mpogolo asema chakula shuleni sasa ni lazima. Okay, DC Mpogolo, chakula shuleni sasa ni lazima. Imekuwaje tupana pia kiundani zaidi utapata gazeti lako hili la Uelekeo. Okay, na Uelekeo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa natujuza kwamba 50 Cent akataa bilioni 8 za Trump. Okay, hiyo ni 50 Cent akataa bilioni 8 za Trump. Okay, kuna Diamond asema dharau zimewaponza Singida Big Stars. Kuna Simba wasema tunawateketeza Mashujaa FC leo. Hamza Kagoma kurejea uwanjani punde. Okay, na hao ni Simba tunawateketeza Mashujaa FC leo. Okay, naam, hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe 1 mwezi ni wa 11 mwaka 2024. Napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma hii ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.